Kenna wal qabanna wale wal mega takkatana Wajir North bunge arra Major Shabellow nu jara. Ijoolleen tun lachuu teenna eenyutti jira walii beenna Major Shabellow jaba kenna tokkummaan jaarraa cufti kenna. Ijoolleen tun lachuu teenna eenyutti jira walii beenna Major Shabellow jaba kenna tokkummaan jaarraa cufti kenna. Ajuuraan kenna wal qabanna wale wal mega takkatana Wajir North bunge arra Major Shabellow nu jara. Nasole nasokitte hada Shabellow arjawi galana gurba naga yo gurlafa bikka guddaa cof jala waata. Nasole nasokitte hada Shabellow arjawi galana gurba naga yo gurlafa bikka guddaa cof jala waata. Ajuuraan kenna wal qabanna wale wal mega takkatana Wajir North bunge arra Major Shabellow nu jara.
Kwanza nataka nirudishe shukrani kwa watu wa Korondile wote vile wametukaribisha mimi na wageni wangu kutoka upande ya Nairobi na Buna. Ya pili, nataka kutoa pole yangu kwa mara ya pili kwa mzee yetu mashuhuri ambaye anajulikana Warrant Officer Abdullahi Indayere. Kazi ya MP sio kazi rahisi. Kazi ya leadership sio kazi rahisi. Na ukitaka kuchagua kiongozi ambaye atakusaidia, tafadhalini sana mchague kiongozi ambaye atawasikiliza nyinyi, kiongozi ambaye atasikia shida yenu, kiongozi ambaye ako na ahadi, kiongozi ambaye sio mtu muongo, kiongozi ambaye ukipatia yeye mali yako ama pesa ya CDF ni mtu ambaye unaamini yeye na hawezi akakula hiyo pesa. Kiongozi ambaye kama shida inatokea anakuja haraka na kutatua hiyo shida mara moja. Kiongozi ambaye mwanaume ambaye hawaogopi, anaweza kimbia kila mahali, anaweza ingia kila mahali na aletee nyinyi vitu wenyu. Kiongozi ambaye anaweza pigania haki yako. Kama hamuna kiongozi ambaye atakupigania haki yako, maisha yetu itaendelea kuwa mbaya. Mimi nimechaguliwa na Gelbaris, lakini ni MP ya Wajir North. Gelbaris iko na structure ama uongozi tano. Ile iko juu kabisa inaitwa Gelbaris Council of Elders. Hao wazee ndio wamenichagua mimi kama MP yao, kama candidate yao ya kuwania kiti ya Wajir North 2022. Baada mimi ya kuondoka, iko mtu atakuja kutembea hapa, mtu mmoja baridi. Na nimekuambia hii kazi haitaki mtu baridi baridi, inataka mtu kidogo fire fire.
So kwa hivyo mjue iko watu ambao watakuja hapa na mtajua vile mtaongea nao. Gelbaris walitoa candidate moja peke yake, na candidate ni Major Shabellow. Hakuna mtu mwingine. Ile ingine ambaye atakuja namna hiyo, mnajua tu ile lugha ambayo mtachapa. Nao mimi niko pamoja na nyinyi. Najua tuko na shida mingi hapa, iko shida ya kila aina. Tuko na shida ya maji na ardhi yetu iko na maji. Mimi hiyo maji lazima nitoe kwa ardhi. Ni make sure that kila mtu anakunywa maji ya mfereji kwa hii manyumba zote hapa ya Korondile. Vijana wetu wamesoma form 4 university, hawana kazi. Na wewe kama wewe ni mbunge na wewe ni mkono ngumu, na so tafuta MP ambaye mkono yake ni namna hii, lakini ukileta ile mkono iko namna hii, mambo yako italala tu. Tuko na wamama hapa, wengine bana wala rahma wamekufa, wengine bado hawajaolewa. Iko garob mingi sana hapa. So wamama naye lazima wajiweke kwa kikundi kikundi, then tunapatia pesa, iko pesa ya kutosha, serikali iko na pesa, then wanafanya business. Maneno ya school fees, pesa ya school fees iko mingi, 150 million, hiyo ni pesa mingi sana. Hakuna mtoto ya Korondile yote atafukuzwa shule ajili ya karo. Mimi nita make sure that ya kwamba hiyo pesa ya CDF, wewe ukuwa chairman ya CDF, hakuna dururu naiba, pesa yote inaenda kwa school fees na mambo zingine. So hiyo mambo shida ya school fees tumemaliza. Na hapa pia juzi imekuwa upgraded, imekuwa sub county. Iko vijana wengi sana hapa hawana ID card. Lazima nilete mtu wa ID card hapa so that kijana ya Korondile hawezi akaenda Buna ama anaenda Bute ama Wajir kutafuta ID card. ID card yako unakatua hapo ukiwa unasimama, unachukua na unaenda nyumbani. Huduma Center. Wajir North mzima hatuna ofisi ya Huduma Center. Tunaenda Wajir. Wajir South Habaswein ambaye pia ni constituency kama ya Wajir North wako na Huduma Center, na Huduma Center unaweza pata mambo mingi sana, unapata services mingi. Hakuna haja unatoka hapa unaenda mpaka Wajir ama mpaka Habaswein kutafuta haki yako. Wewe pia unalipa ushuru kama watu ambaye down Kenya, watu wa Nairobi. Kama unalipa ushuru pia wewe uko na haki ya kupatiwa services mahali ambao uko. Na hiyo mimi nikiingia tutafanya. Ya mwisho, iko kitu inaitwa mass voter registration ambayo inakuja. Vijana yote ambayo wamepata ID card juzi ama watu ambayo bado hawajakata kura, January ikianza hiyo mambo ya mass voter registration, make sure that umeenda umekata kadi yako ya kura. Hiyo ndio silaha yako, ndio uweze kuchagua Major Shabellow, ndio aweze kusaidia nyinyi. So muniombee Mwenyezi Mungu tuende safari salama, tuonane na wale mandugu zetu ambao wako huko nje. Na kwa hayo wachache nimeshukuru sana, asanteni sana kwa kutukaribisha, na Mwenyezi Mungu awabariki, na nawapenda nyinyi wote. Tuonane inshallah siku nyingine nitarudi hapa tena.